Tunahitaji kuwe kuna chombo, yaani tume ya utumishi wa jeshi la polisi. Haya ni maneno ya kwenye rasimu ya Jaji Sinde Warioba, maoni ya wananchi. Kunapotokea mikanganyiko kama hii, basi chombo hicho kipewe fursa na kuchunguza na kitoe ripoti ya haki, na Watanzania watakuwa na imani na jeshi lao, jeshi la polisi.
Watu wameelewa nini maana ya katiba mpya na umuhimu wa katiba mpya. Na kitu ambacho tumekipata hapa, nafikiri tunakishusha chini kwenye makata ili watu wetu wakaelewe, watu wakaelimishwe zaidi, waelewe nini maana ya katiba mpya na umuhimu wake, jua haki zao za msingi na wapendekeze kuziweka, hasa hasa ile katiba, ile rasimu ya katiba ya mzee Warioba.
Na kila mtu aone jukumu la kudai katiba mpya ni la kwake na sio la mwenzake. Tuungane, Simiyu tuungane, Manyara tuungane, mikoa yote tuungane, tupaze sauti yetu kuiambia Chama cha Mapinduzi katiba mpya ni sasa.
Kwa hiyo mimi niombe, ni wito wangu kwa wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo popote walipo waweze kusajiliwa, kwa sababu chama chochote cha siasa kinahitaji kuwa na wanachama, na ili uwe mwanachama lazima uwe na kadi. Kwa hiyo na kadi hizi unasajiliwa siku hiyo hiyo na unapata kadi hiyo, sio kama wale wenzetu ambao wanachukua muda mrefu.
Mwigulu Nchemba kwenye ripoti yake amesema kutokea mwezi wa 7 mwaka jana mpaka sasa serikali ya Rais Samia imekopa ndani ya mwaka mmoja trilioni 9, limefika trilioni 69, sawa na ongezeko la asilimia 14.4 kwa mwaka mmoja.